Eti kumbe alituumba hata bila kuombwa. Ni Mungu na sifa milele milele, Mungu na sifa milele, yote ndivyo alivyo. Angalieni conductor. Mungu na sifa milele, yote ndivyo alivyo. Sogea nyuma kidogo. Kila siku akibariki watu kila kukicha, eti kumbe alituumba hata bila kuombwa. Ni Mungu na sifa milele milele, Mungu na sifa milele, yote ndivyo alivyo. Paulo mtume anatuasa ujana wetu usidharauliwe, bali tuwe mfano mwema katika maneno, matendo, upendo na usafi. Vijana ni tegemeo katika kulijenga kanisa. Tunao utajiri wa vipaji, karama na nguvu, tuwepesi kutenda, kuibua mbinu mbalimbali na kujimwilisha na wakati.
Ni nafasi nzuri kwetu tukiongozwa na Mungu,
bila kuyumbishwa na ulimwengu,
kutumia utajiri
tulio nao kutangaza ukuu wa Mungu na kazi ya maajabu yake.
Mkumbuke Muumba wako aliyokutoa kule mavumbini. Mtukuze yeye Muumba.
Kijana, mkumbuke Muumba wako, usiache maagizo, upate kujua kweli. Kijana, mkumbuke Muumba wako, usiache maagizo, upate kujua kweli.
Matendo mema ndiyo msingi bora, ndiyo tiketi ya kufikia ufalme. Kumbuka wajibu wako.
Kijana, mkumbuke Muumba wako, usiache maagizo, upate kujua kweli. Kijana, mkumbuke Muumba wako, usiache maagizo, upate kujua kweli.
Tulisikia sifa zake toka kwa vizazi vya kale, zimedumu tangu na tangu na hata sasa zinaishi.
Kila siku akibariki watu kila kukicha, eti kumbe alituumba hata bila kuomba. Ni Mungu na sifa milele milele, Mungu na sifa milele,
ndivyo alivyo. Na sifa milele milele na sifa milele, ndivyo